Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes, mambo vipi mtu ambaye umetupa mamlaka makubwa kinoma noma ya kutufuatilia na kututazama. By the way, mimi naitwa Bob Jelly Classic, the Shy Town finest. Niko na Stefano Tem na hii ni 2 in 1 straight kutokea hapa Manzese, Argentina, Neverland Hotel. Na leo kupitia 2 in 1 tupo na beautiful lady Makihio.
Skal ikkje sova bort sumarnatta og få ljos til det. Da skal vi vandra i saman der ute under dei lauvtunge tre. Under dei lauvtunge tre. Da skal vi vandra i saman ute der blomar i graset står. Skal ikkje sova bort sumarnatta som cruiser med dagglade hår. Cruiser med dagglade hår.
Mambo vipi?
Poa, habari yako?
Uko freshi? Poa.
Uko fresh?
Kabisa.
Hai.
Karibu sana kwenye show by the way.
Okay.
Tuanzie hapa Makihio. Hili jina ulilitoa wapi na ni jina la sanaa ama ni jina ambalo lilitokeaje ikawa Makihio?
Mara ya kwanza nilikuja Tanzania nilikaa na Wasambaa.
Wasambaa.
So ilikuwa walinipa jina.
Okay.
So nilikaa Tanga na Wasambaa na watu wengi wa Tanga wananifahamu kama Makihio. So nikianza kufanya muziki ilikuwa natural sana kutumia
Okay.
jina langu la Kisambaa Makihio.
Okay. Mike.
Imeshakuwa jina langu.
Okay. Kwa hiyo Makihio walikupa Wasambaa ama ni kwamba wewe mwenyewe uliwapa Wasambaa wakaanza kukuita au wao walikuita?
Ni wao walinipa hiyo jina kwa sababu waliona mimi nimekuwa kama part of the family.
Okay.
Yeah.
Na pengine ulibahatika kufahamu labda maana yake, kwa sababu labda kama ni neno la Kisambaa labda ulibahatika kufahamu maana ya neno Makihio.
Ni mke wa chief ya Sambaa.
Na kwa hiyo ulianza kufanya mziki Tanzania na sio Norway?
Nilishafanya Norway, lakini ilikuwa style nyingine.
Ndio?
Nilifanya sana traditional music wa Norway, kama mlisikia kidogo, nilicheza instrument yangu, niliimba, lakini nikija hapa Tanzania nimeanza sana kupenda Bongo Flava. So nimeanza tu, nilitaka sana kufanya muziki wangu, nimeanza Tanga kidogo local studio, alafu niliendelea.
Okay. Okay. Tumeona kuna kifaa fulani ambacho unakitumia ambacho nahisi ni traditional sana. Hiyo kifaa kinaitwaje?
Inaitwa Langeleik.
Lan?
Langeleik.
Okay. Sawa bwana. Lugha za wenzetu hizi hapa.
Yeah, sure.
Anyway, sawa. Na ni kifaa ambacho huwaga mnakitumia kama traditional ama ikiwezekana huwaga mnakitumia pia hata katika hata katika mziki mwingine, hata huu modern music.
Hey, inawezekana. Nimeshaanza ku experiment kidogo na African music. So ilikuwa pia nilikuwa na show na Damien Soul tulifanya kwenye embassy wa Norway. Tulipiga wimbo wake na instrument yangu pamoja, ilisikika vizuri sana.
Okay.
So somehow ni ina fit kwenye hiyo, ina fit tu vizuri kwa African music pia. Yeah.
Okay.
So ni nzuri.
Ni vizuri tukafahamu ugumu ambao unaupata kupitia mziki wa Bongo Flava ambao unaufanya sasa hivi. Makihio tumeona ni mwanamke fulani ambaye ameanza kufanya mziki. Ngoma yako ya kwanza ulimshirikisha Ben Pol, na ngoma ambayo ilifanya vizuri sana kwenye mainstream ya mziki wa Bongo Flava. And sasa hivi tena una ngoma hii hapa, umemshirikisha Billnass Bilnenga, pia ni ngoma kubwa sana. Tunataka tufahamu experience ya ugumu ambao unaupitia, kwa sababu tunaamini kwamba sio mbongo pia, ugumu ambao unaupitia kufanya hizi kazi zako.
Hiyo music industry of course ni kubwa na pia ni complicated sana. Sometimes inabidi ujue ukuwe na contacts kwa sababu mimi natoka nje kabisa. So sometimes ilikuwa mimi nilishasikiliza sana muziki wa Tanzania, lakini sio kama nilijua watu sana, nani kuongea naye, kupromote na nini na nini. So ni vitu vingi sana na pia Watu wako busy pia na so inakuwa tutafute watu na kuandaa kila kitu, kujua vipi ya kupush muziki wako pia ni ngumu sometimes, kwa sababu ni wasanii wengi wanataka kuipush. Yeah.
Okay.
So challenging.
Tem, unahisi swala la lugha, anatumia lugha ya Kiswahili.
Yeah, sure.
Sawa? Na mziki unaofanya pia unatumia lugha ya Kiswahili.
Kabisa.
Nilitamani sana nipate experience yako ya lugha ya Kiswahili. Ulianzia wapi kujifunza? You're just a familiar.
Yeah, sure.
Just why I wonder.
Yeah, sure. Kabisa.
What for?
Ilikuwa tu hiyo muda nimefika Tanzania, nimependa tu sana lugha ya Kiswahili na ilikuwa tu pia hiyo familia nilikaa nao hawajajua Kiingereza, so nilijifunza, na pia hiyo feeling, kuna feeling fulani kama unaongea Kiswahili, kama unakuwa chill kidogo, najua kwa sababu watu wa Tanzania sio kama wana stress sana.
Okay.
Of course wanafanya vitu vingi, lakini wanakuwa kidogo na hiyo unaongea. Mimi napenda sana kuongea kama hiyo, na pia inafika kwenye muziki, napenda sana hiyo the way inasikika kwenye muziki.
Yeah, sure.
So
Alafu ujue, unajua nini classic? Kibongo bongo, wasanii wengi wanawaza kutoka bongo kufanya mziki wa international, au sio?
Yeah. Yeah, sure.
Labda kufanya mziki kama wa Norway au wa nje ya Tanzania.
Yeah.
Yaani Bongo Flava wanachukulia kwamba ni mziki ambao ulipi. Lakini dada ameamua kuja kufanya mziki wa bongo.
Yeah.
Kwa nini umeamua kufanya mziki wa Tanzania? Bongo Flava.
ilikuwa tu nimekuwa fan sana ya hiyo muziki.
Oh, mziki.
So nilikuwa Tanga, nilisikiliza kila siku, nilikuwa nilicheza na madancers wa Tanga, tulicheza shows na Bongo Flava na nini.
Yeah, sure.
So nimepata sana interest na nimeshafanya muziki, so nimepata tu passion.
Kwa hiyo kama jinsi ambavyo wasanii wa Tanzania tunaona wanafanya mziki biashara, kwa upande wako labda wewe hautegemei kupata income kupitia mziki au unafanya kwa sababu unapenda tu?
Both.
Both.
Yeah, naipenda na pia of course inabidi kuendelea na muziki inabidi unaifanya kama maisha pia. Kama unapata shows, advertisement nini na nini.
Yeah, sure. Yeah.
So inabidi upambane tu ufike somewhere halafu basi.
Kwa hiyo labda nikuulize kingine. Kwa Tanzania yetu hii hapa, ni msanii gani ambao unaona kabisa anafanya vizuri sana, unavutiwa na kazi zake, huenda ukatamani labda upate nafasi ya kufanya naye collab na unahisi hiyo ngoma ambayo mtafanya itakuwa ni kubwa sana na itakuwa nzuri?
Ah, ni wasanii wengi wanafanya vizuri.
Yeah?
Actually kama naangalia wanawake kwa sababu sasa nimeshafanya na wanaume.
Yeah.
Na wanaume, yeah, sure.
So naona Vanessa Mdee sasa anafanya vizuri sana kwa sababu anafanya muziki wake, anafanya international collabs, pia anafanya biashara yake, anafanya fashion. Inakuwa na respect sana kwa sababu anafanya vitu vingi, pia inabeba muziki yake tena huyo na fashion na biashara yake.
Okay.
So yeah, pia napenda sana muziki yake, so of course
Kwa hiyo ni shabiki
Okay.
pia ni kubwa so eh.
wake mkubwa. Kwa popote alipo anaposikia anatakiwa afahamu kwamba wewe pia ni shabiki yake. Nzuri sana. Nyimbo gani ya Vanessa ambayo unaipenda?
Mimi shabiki ya Vanessa sana. Eh?
Ni nyimbo gani ya Vanessa ambayo unaipenda sana?
Yeah.
I think Kisela labda ni favorite. Lakini that's for me pia anapenda kwa sababu hiyo style ya kidogo ya South Africa na dance.
Sure.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tanzania hapa ambapo sasa hivi umeamua kuwekeza mziki wako na kufanya mziki wako hapa, ni kwamba tunazo lebo kubwa mbili za mziki ambazo zinafanya vizuri sana.
Sawa.
Tuna WCB, amini Wasafi Classic Label ambayo ipo chini ya Diamond Platnumz, lakini pia tuna Kings Music Label ambayo ipo chini ya Alikiba.
Yeah, sure.
Ni lebo ipi ambayo ungetamani kufanya nayo kazi kati ya hizo lebo mbili?
Labda kama nikiangalia kama market, labda pia market wa Norway ikiwa labda WCB, kwa sababu pia hiyo style wanafanya pia imeshaanza kupigwa sana Norway.
Okay. Okay.
So somehow ikiwa rahisi zaidi pia kufika market wa Norway.
Okay. Okay. Kwa hiyo mimi kwamba mziki ambao unaofanya pia unataka pia watambue Norway kwamba Makihiyo pia anafanya vizuri Tanzania. Kwa hiyo mziki ambao unafanya hapa Tanzania unataka upeleke moja kwa moja Norway.
Yeah. Pia of course mimi nakuwa somehow ambassador wa muziki wa Tanzania kwa sababu pia wa Norway wengi hawajui muziki wa Afrika au wa Tanzania.
Okay.
So mimi napenda sana kuonyesha kama muziki wa Tanzania iko vipi. So niliisha kufanya interviews, nilifanya some performances around.
So ilikuwa naonyesha muziki pia naonyesha lugha wa Kiswahili na pia ni kwa moyo wangu kwa sababu napenda sana Tanzania kama nyumbani wa pili, so
Okay.
Alafu cha kuongezea kwa wewe ambaye tayari ushaenda Norway, unajua maisha ya Norway, sio?
inabidi ni represent. Yeah.
Na unatuambia kwamba mziki wa Norway pia kama umepenya fulani, Tanzania umeingia, mziki wa Tanzania umepenya fulani kule Norway. Hebu kumwambia ule mtazamaji ambaye anatazama kwamba ni jinsi gani ambapo mziki wetu kule Norway labda unachezwa au unapewaje nafasi mziki wetu wa Tanzania. Yaani mapokezi ya mziki wa kibongo kwa Norway ukoje?
Yeah.
Inakuwa tu kwenye mainstream kama radios na nini, bado ni mpya kwa sababu in Norway sometimes wana style zao wanacheza, lakini kama mitandaoni imeshaingia, so inakuwa kwenye clubs pia kwenye hiyo African dance pia ilikuwa popular sana, so muziki inakuwa kwenye African dance. So naona tu kwa sababu just a few years ago ilikuwa DJs chache sana walipiga African music, pia hiyo dance environment ilikuwa mdogo, lakini sasa naona inakuwa pia wana muziki wa Norway wanachanganya na African music, so naona tu naenda.
Okay.
Yeah.
Anyway, sawa. Wanawake ni moja kati ya wanamziki kwa Tanzania ambao wapo kwenye changamoto kubwa sana. Ni soko la mziki wetu vile ambavyo linaenda, I don't know, lakini ni kwamba ukweli ni kwamba wanawake wanashawishika sana kuingia kwenye masuala ya ngono au masuala ya mahusiano kwenye mziki wetu hapa Tanzania. For instance, unataka kufanya collab na msanii labda atakutaka, producer atakutaka, shooter atakutaka. Kwako wewe hii ikoje? Umeshakutana nayo?
Nimeshakutana naye, sio kama ni sana, lakini yeah, sometimes watu wanakuwa interested. Inakuwa tu you have to keep it professional sometimes.
Okay, na unapokutana nayo?
Inabidi, I think it's a bigger work kwa sababu inakuwa sometimes inabidi uwe kidogo behind, sio kama kwa sababu sometimes mimi nakuwa na passion kubwa na labda inakuwa kama they can see like
Yeah, sure.
Okay.
wanaona opportunity au nini na nini sometimes.
Nikuulize kitu. How old are you? Una miaka mingapi wewe?
Yeah.
27.
27. Afu unajua nini classic?
Yo, what's up?
Kiuhalisia tunaona mambo mengi ambayo kibongobongo yana happen. Wadada kama kina Wema Sepetu kwenye masuala ya video zao kama zile zinapotokea zinawapeleka mpaka mahakamani, si unajua?
Yeah. Yeah, sure.
Halafu mbali na hiyo tunavyoona jinsi ambavyo bongo mwingi yani wanasema tunakopi kutoka nje. Ile mastaili ya kukaa nusu fulani uchi yani naweza kusema hivyo ya.
Yeah.
Kwa upande wako labda tutegemee vitu kama hivyo vitakuja kutokea kwako au hauko kabisa kwenye mipango ya kufanya vitu kama hivyo? Yani yeah, sure, I mean kiki.
Kiki. Shajua. Ah, no, sina mipango kufanya hivyo. Naona tu sitaki watu watanikumbuka kama kitu kingine ya muziki.
Kabisa.
Kama labda nafanya project au nini ni nzuri outside of music, of course ni nzuri, lakini hiyo sometimes ni mbaya kama your reputation inakuwa tu hiyo kiki. Mimi sina interest.
Kwa hiyo wewe unaamini kwamba unaamini mziki wako unaweza ukapenya pasipo kutumia kiki kabisa?
Yeah, na inakuwa lakini of course naona kama watu wanaitumia sana hapa
Yeah, sure.
kama advertisement kabisa. So na kama nikitumia, of course nikiweza kufika labda haraka zaidi, lakini not in the way I want. So
Okay. Sawa. Miaka 27 sasa hivi. Pengine una watoto wangapi?
bado sina.
Umeolewa?
Bado.
Una mchumba? Wabongo ni wabaya sana na wanakutazama sasa hivi. Kwa hiyo ukisema hivi yani maana yake unafungua yani kwamba dirisha lipo wazi.
Eh?
Kwamba maana yake unaonesha kwamba dirisha lipo wazi kwamba mtu yote anaweza kaja kwa approach kwa sababu Makihiyo hana boyfriend, hana mchumba, hajaolewa.
Si.
Kwa hiyo mtu yote anaweza aka request.
Yeah, inabidi. Siku hizi niko ilikuwa tu it's somehow a choice pia kwa sababu na vitu vingi nataka kufanya kwenye muziki.
Sure.
So sometimes sio kama naangalia sana kwa sababu sometimes inakusumbua kidogo.
Yeah.
Okay.
Kama sasa na focus kubwa.
Ngoja mimi niwasaidie labda ni vigezo gani ambavyo unaviangalia kabla mwanaume haja kuapproach?
Yeah. Yes.
Yaani kabla hujamwacceptia mwanaume labda ukasema huyu hapa nataka kuwa naye kwenye mahusiano, ni vigezo gani ambavyo unavitazama kwamba ili uweze kukubali kuwa na mtu kwenye mahusiano?
Eh? Hey, that's a good question. At least kama you just need to get to know the person kwanza, lakini at least kama Anakurespect, kama anaona unafanya vitu vyako anaweza kuirespect, sio kama anaona anataka kukuchange labda.
Yeah.
Yeah, na pia kama pia relationship ni investment, so inakuwa inabidi ukiwe no, sio investment na hela.
Lazima awe na hela.
No, I don't mean, lakini inahitaji energy, unajua. So sometimes inabidi mimi kama naingia relationship ni kwa sababu nimeamua kabisa kama niko serious na hiyo kitu, nataka ku invest vitu vyangu, like my energy, my soul.
Yeah, sure. Okay.
Okay.
So sio mchezo.
Na let's speak about your new song ambao umemshirikisha Billnass. Mapokezi yake yamekuwaje? Unaonaje mapokezi ya wimbo wako huu mpya?
Ilikuwa nzuri sana.
Yeah.
Nimefurahi kwa sababu niliona kama nacheza kwenye crowd pia inakuwa watu wanajisikia haraka. I think ilikuwa wimbo watu wanaifeel, na pia naona sana imeenda mitandaoni na nasikia sehemu nyingi, so, na hiyo pia ni a good sign kwa sababu of course ni muhimu kupata airtime ya TV na radios na nini na nini, lakini pia kama unasikia bajaji anacheza au kwenye dukani na nini na nini, pia ni a good sign.
Okay. You feel good.
Yeah, ni nzuri sana.
Okay.
So watu pia wanani tumia messages, wanani appreciate sana.
Okay.
Nimefurahi sana kuona hiyo kama wana use their time kuandika kama wanapenda sana muziki wangu na wanapenda nafanya Bongo Flava.
Okay.
So yeah, ilikuwa nzuri.
Okay. Anyway, sawa. Nataka nifahamu leseni, labda pengine una leseni ya kufanya mziki wa bongo ama tayari umeshaonana na mamlaka ambazo zinasimamia mziki wa Tanzania na zikakuruhusu wewe kufanya mziki wa bongo ama ikoje hiyo? Kwa sababu tunaamini wewe sio Mtanzania.
Mamlaka au sijaelewa.
Mamlaka ya mamlaka, kwa mfano tunao watu ambao wanasimamia ya Baraza la Sanaa Tanzania,
Baraza la Sanaa Tanzania. Yaani maana kwamba una kibali labda cha kufanya mziki nchini.
Ah, Basata.
BASATA. Yeah.
Yeah. Nimeshakuwa member ya Basata.
Okay.
So nafanya kila kitu, like you have to be a part of that kama utafanya muziki na wanaangalia kama, yeah, kama
Yeah, uko yeah, sure, uko unafanya kitu legal.
Anyway.
muziki iko poa, hamna maneno mabaya na messages.
Kwa shabiki yako yule ambaye anakutazama, kabla hujamaliza, una kipi cha kumwambia kwamba kwenye career yako labda unataka nini afahamu kuhusu wewe ambacho akifahamu kabisa?
Yes. Yes.
Yaani shabiki ambaye anakupenda wewe, amependa mziki wako kwa sababu wewe ni mzungu lakini unaimba Kiswahili. Una kipi cha kumwambia yule ambaye labda anaogopa kuongea Kiswahili? Kuna mtu mwingine akienda mahali kama India akiona wazungu anaogopa kuongea Kiswahili. Wewe una kipi cha kumwambia?
Actually kitu kuambia tu ni sometimes watu wanaona tu labda nimekuja tu nimeona naweza kufanya biashara ya muziki, lakini mimi nimesha kuwa Mtanzania kabisa. So ilikuwa hiyo muda nilikaa Tanga, nilipenda tu sana kuwa Mswahili sana, na pia kujifunza hiyo lugha ilikuwa tu, huwezi kuogopa kuongea na watu.
Yeah.
Like sometimes unaweza kusema vitu vibaya kwenye Kiswahili kwa sababu bado hujui, lakini huwezi kuogopa hiyo. So mimi nili give everything kuingia Tanzania, na pia napenda sana watu wa Tanzania. So no matter how it goes, Tanzania ni nyumbani wa pili kabisa.
Yeah.
Okay. Ulianza na Ben Pol, Billnass, pengine labda what next? Ni msanii gani mwingine ambaye anakuja anafanya collab na Makihiyo?
Ah, hii ni bado ni secret, lakini mtajua soon.
Okay, na kingine tena kuhusu nyimbo zako. Tumeona at least kwenye soko la muziki wa Tanzania wanakuelewa sana ukifanya collab na wasanii ambao tayari wako mainstream. Labda unachukua vipi kama challenge kwa wewe msanii ambaye unakuja, jinsi ambavyo ukitoa ngoma zako peke yako hazifanyi vizuri sana kama ambavyo ukiweza kumshirikisha msanii ambaye yuko mainstream?
Yeah.
Inakuwa tu of course kwa wasanii makubwa sometimes walikuwa kubwa, so wako busy sana, wana vitu vingi ya kufanya. Sometimes pia naona nimesha kutana na wasanii wengi, sometimes wanajisikia kidogo, so inakuwa sometimes inakuwa ngumu kidogo, na inabidi umfahamu mtu kwa sababu nasema kila saa kama kila msanii, wasanii wanakuwa na personality sana.
Yeah. Sure. Yeah.
Kama una msanii, sometimes you have a big personality, so
Yeah.
Yeah.
every person has his complications na nini, inabidi ujue sometimes. Yeah.
Okay, sawa.
True.
Asante sana kwa kuwa nasi kwenye show. Cha mwisho kabisa, tunataka tuambie ni msanii gani wa Bongo Flava ambaye anafanya vizuri au hafanyi vizuri, whatever ambavyo unamchukulia wewe.
Yeah.
Ambaye unatamani kudate naye?
Kudate? Mimi sina plan ya kudate. Mimi nafanya tu muziki. Kama my life happens so.
Yeah, sure.
Moja, lakini sasa, kwa sasa hivi.
Okay. Anyway, sawa. We got Makihiyo leo kwenye 2 in 1. Bob Jelly Classic, that's my name. Niko na Stefan Tem, au sio bana? Cha msingi dondoka hapa hapa Neverland Hotel.
That's how we do.
Tupo maeneo ya Manzese, Argentina, kwa vinywaji, vyakula na huduma nzuri kabisa inapatikana hapa hapa Neverland Hotel. Sign out.
Niko hai kama vipi, njoo basi tucheze, tufurahi mimi na wewe. Iwe dry ama mix, we kwangu isogeze, tu enjoy mimi na wewe, tulivyoendana tunavyofanana kama pacha, mimi nawe, mimi nawe. Acha leo tushereke, kuwe nawe ni yangu ndoto, wenye chuki wakerekei, tupeane mapenzi moto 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 moto, pole pole ndo nazidi kulewa, kila ukinipa pole pole ndo nazidi nogewa, penzi usitisha pole pole ndo nazidi kulewa, kila ukinipa pole pole, hoi hoi kabisa.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.